Umekuwa ni mwaka wa kuandika historia kwa wanawake weusi. Makamu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwanamke wa kwanza nchini humo kuwa rais hapo Machi 19 kwa mujibu wa katiba, baada ya kifo cha kiongozi aliyemtangulia John Magufuli ambaye kipindi chake cha pili cha uongozi kinamalizika mwaka 2025. Baadhi ya wakazi wanasema wana imani nzuri naye.
Najisikia vizuri kwa sababu watatupa kipaumbele sisi wakina mama katika masuala hususani ya mikopo, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kutuwezesha kutunyanyua katika kujiendeleza kibiashara.
Katika miaka ya karibuni wanawake wa Kiafrika wamepanda katika nafasi za juu.
As of now, Africa has had 22.
Kufikia sasa Afrika ina wakuu wa nchi au serikali 22, ikimaanisha rais au mawaziri wakuu, iwe ni katika wadhifa wa muda au kukaimu, au wamechaguliwa kutoka nchi 15 za Kiafrika.
Hii inajumuisha Rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf, Joyce Banda nchini Malawi, Sahle-Work Zewde huko Ethiopia, Jamhuri ya Afrika ya Kati ni Catherine Samba Panza miongoni mwa wengine. Senegal imekuwa na mawaziri wakuu wawili na nchi nyingine za Afrika zimekuwa na makamu rais ikiwemo Tanzania, Gambia na Zambia. Historia imetengenezwa mwaka huu wa 2021. Mchumi na waziri wa zamani katika serikali ya Nigeria Ngozi Okonjo-Iweala. Machi mosi mwaka huu amekuwa ni mwanamke wa kwanza Mwafrika wa kwanza pia kushikilia wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO. Okonjo-Iweala amesema kwa unyenyekevu mkubwa anajivuna kuwa sehemu ya historia na mipango ya kuleta matokeo.
I want to make sure that people
Ninataka kuhakikisha kwamba watu wanalikumbuka bara langu limezalisha kiongozi wa kwanza wa WTO ambaye ataleta mabadiliko.
Mnigeria mwenzake Nkoyo Toyo, mbunge wa zamani na balozi wa zamani nchini Ethiopia na Umoja wa Afrika, anasema jukumu la Okonjo-Iweala kama kiongozi wa WTO ni kuonyesha uwezo wake mkubwa.
When you start opening up the room to the voices of women
Unapoanza kufungua chumba kwa sauti za wanawake, pia unafungua chumba kwa sauti za watu wengine ambao hamko nao pamoja. Katika misingi ya mawazo ya kawaida kuzunguka ubepari na jinsi mifumo ya dunia ilivyofumba macho, kulingana na kuelewa haja ya baadhi ya mambo. Hii ni hatua kubwa ya kusonga mbele.
Mapema mwaka huu historia nyingine imeandikwa hapa Marekani.
I, Kamala Devi Harris, do solemnly swear.
Mwezi Januari, makamu rais Kamala Harris amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi na wa kwanza kushikilia wadhifa wa pili wa juu katika serikali kuu ya Marekani. Alisoma katika chuo kikuu cha Howard hapa Washington DC, ambako Mohamed Saliu Kamara anaongoza idara ya masomo ya Kiafrika.
America has finally reached this level.
Marekani hatimaye imefikia kiwango ambacho makamu rais wa Marekani ni mwanamke mweusi. Mwanamke mweusi ambaye pia amejithibitishia mwenye kuwa yeye tu sio mweusi, hayupo hapa kama mwanamke. Sina maana kwa njia ya kudhalilisha, lakini ni kusema kuwa aliwania urais katika uwanja mzuri uliokuwa na wagombea mahiri na alifanikiwa kupata heshima ya kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza wa mteule wa chama cha Democratic.
Harris ni mtoto wa mama Mhindi na baba Mjamaika.
It goes beyond African American.
Hili linakwenda mbali ya Marekani mwenye asili ya Kiafrika, linakwenda kwa Marekani mwenye asili ya Asia, Marekani mwenye asili ya Caribbean. Naamini makamu rais Harris atawakilisha Uafrika na kutambuliwa kwa Afrika katika uwanja wa dunia. Nadhani hajafungua mlango mbali, amefungua mlango mkuu kwa wanawake weusi, wasichana weusi, lakini pia wanawake na wasichana wenye asili ya Asia.
Lakini Kamara anasema changamoto bado iko katika baadhi ya nchi ambazo huteua wanawake katika nafasi za juu, ambapo hilo linakuja na ushawishi fulani, lakini sio madaraka ya kweli. Khadija Riami, VOA, Washington.